One of the messianic prophecies came through Balaam.
Na moja ya unabii wa kimungu ulitoka kupitia Balaamu.
But the scriptures are clear.
Lakini maneno ya Mungu yako wazi.
For example, the book of Jude,
Kwa mfano kitabu cha Yuda,
that Balaam was a false prophet.
kwamba Balaamu alikuwa nabii wa uongo.
Or maybe better said, Balaam became a false prophet.
Na sehemu nyingine inaeleza vizuri na kusema Balaamu akageuka na kuwa nabii wa uongo.
If you look at the story of Balaam,
Ukiangalia simulizi ya Balaamu,
it's a little hard to follow it exactly.
ni ngumu kuifuatilia vile ilivyo,
It's hard to tell exactly what he taught.
na ni ngumu sana kueleza Balaamu alikuwa anafundisha nini. Kwa hiyo alitaka kuinuliwa,
And he knew the king of the people in that area
na alijua kwamba mfalme wa watu wa mahali pale
could give him that.
ana uwezo wa kumpa utajiri huo.
And so he began to mix the true teachings of Yahweh
Kwa hiyo alianza kuchanganya mafundisho ya ukweli ya Yawe
with the teachings of Baal.
pamoja na mafundisho mengine ya uongo,
And so the Jewish people began to follow that.
na watu wa Wayahudi wakaanza kumfuata.
And the teaching was no longer Christ the bread from heaven,
Na mafundisho yanabadilika sasa, hayazungumzi kama Yesu ni chakula kutoka mbinguni,
but Christ as a product of Mary's womb.
lakini inaonekana kuwa Kristo yeye ni zao la tumbo la uzazi la Mariamu.
Yes, somehow Christ entered this world through Mary,
Ni kweli Yesu Kristo alikuja katika huu ulimwengu kupitia Mariamu,
but he was not of Mary
lakini hakuwa wa asili ya Mariamu, kwa sababu yeye alitoka juu mbinguni kwa Baba, mzaliwa wa kwanza, mwanzo.
because he had come down from heaven, the firstborn, the beginning, a false prophet.
Hauhitaji kuwa mwanafunzi wa mambo ya kidini ili kumtambua nabii wa uongo.
Jesus was our example.
Yesu alikuwa mfano wetu.
He did not profit from his teaching.
Yeye hakuwa na unabii kutoka kwenye mafundisho yake.
If someone becomes wealthy from teaching about Christ,
Na kama mtu atakuwa tajiri kutokana na mafundisho ya Yesu Kristo,
something's wrong.
kuna shida,
Because we're not greater than Christ.
kwa sababu sisi sio wakuu zaidi ya Yesu.
If we're true to his word, we will be like him.
Kama sisi tutakuwa wa kweli katika neno lake, lazima tutafanana na yeye.
Changamoto ambayo waumini wetu wanayo ni hasa maisha ya umaskini. Wanapopewa matumaini makubwa, wanajua kwamba ni kweli, wanajikuta wametoa pesa nyingi sana, na hiyo inawafikia, inawaathiri sana. Kwa hiyo niombe tu kwamba jamani, tusidanganywe. Tusidanganywe na hawa manabii wa uongo. Ifike mahali tuliamini neno la Mungu, tuache kusikiliza manabii wa uongo. Ni waongo tu, wanakutumainisha matumaini makubwa, lakini hakuna mafanikio yoyote ile, ni kama kuibiwa tu.
Pia nimejifunza namna ya kuwatambua manabii ambao hawajatumwa na Mungu, ambao kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni wadanganyifu wa ulimwengu. Na anaposema tuma sadaka nikuombee, ni kweli anapokea, lakini wewe hupokei uponyaji kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo tumejifunza kumwamini Yesu ni jambo muhimu sana kuliko mtu yoyote.
Tunatakiwa sisi wenyewe kabisa tuenende sawasawa na Kristo jinsi alivyo, maana Kristo ndiyo njia. Sasa kwa ushauri wangu, tuwe mfano wa Kristo jinsi Yesu alivyokuwa akitembea na neno. Alikuwa ni mtu wa kujishusha. Kwa hiyo na sisi tuenende vivyo hivyo.
Mchungaji Steven Machage. Na mimi katika semina hii nimefurahishwa na kupendezwa sana kwa sababu ya wageni ambao walimu tumekuwa nao wazuri, na nimefurahishwa sana kuona jinsi ambavyo hata vijana wanavyoweza kubadilika kutokana na semina hii. Maana vijana wengi tunaona wanakimbizana na maisha ambayo wanaona anaweza kuwa maisha mafupi lakini yawe na mafanikio.
Wakati mwingine wamejitumainisha katika maisha ambayo sio mazuri, lakini kama watageuka na kumgeukia Kristo ambaye tumesikia habari zake leo akihubiriwa, itakuwa nafasi nzuri ya vijana kubadilika na kumjua Mungu wa mbinguni aliye hai kupitia njia ya Yesu, na baadaye naye Yesu anaweza akabadilisha katika maisha yao.
Katika semina hii nimejifunza mambo mengi, lakini baadhi ya hayo nitasema. Kwanza, nimefundishwa namna ya kuepukana na mafundisho ya uongo. Maana mafundisho ya uongo yamekuwa mengi, watu wanapewa maji, mafuta kwa kutokujua. Lakini kwa ushauri wangu na washauri hasa wanawake wanapenda sana kwa ajili ya shida mbalimbali kwenda kupewa mafuta na maji. Na washauri waache hiyo imani, wamfuate Yesu Kristo na wasimame katika msingi ambao Yesu aliuweka na ndio tunaufuata mpaka sasa.